Ona Waislamu, hapa kuna hii macho nne. Hii pesa ngapi kwanza? 300. Mimi nakufanyia advertisement bure. So unajua utalipa. Hii 300. Na gani nyingine? Hii ngapi? Kuna 1000. Kuja kaa hapa tunakufanyia advertisement. Na sitoke hapa mjanunua Waislamu eh? Tafadhali, Waislamu wana pesa tunajua. Weka hapa. Keti hapa. Unasema Muhammad malaika rafiki yangu kweli. Waislamu 300 eh? Gani hiyo? Haya, kinyozi tunakuja kuchukua saizi hizi. Nani mwingine pale? Nataka Mkristo mwingine jamani. Pale ni Mkristo eh? Hey, mzee naona kuna hekima. Mzee mzuri sana. Wewe ni Mkristo? Kanisa gani? Kuja hapa sitaki ipige chui. Kanisa gani rafiki yangu?
Anglikana.
Wewe ni Mwanglikana eh? Ah, hii kitabu yako. Ushasikia kuhusu Allah?
Ndivyo.
Ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Na Uislamu umesikia kwa njia gani?
Nimesikia kwamba Waislamu ni amani.
Uislamu ni amani. Asante sana. Na kuna mengi nitaka nikufundishe. Njoo hapa karibu.
Karibu karibu rafiki yangu.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Michael.
Ah, Michael. Michael rafiki yangu. Michael nakupa dakika.
Michael, karibu hapa dakika 2 tu.
Wala usiogope, usiogope. Michael rafiki yangu sana huyu.
Michael, mpatie Mungu dakika 2.
Wewe Mkristo, njoo njoo njoo.
Asante sana.
Aketi hapo.
Karibu.
Huyo Michael. Hebu nani mwingine pale? Haya, njoo.
Yuko hapa.
Yuko wapi? Njoo, njoo.
Karibu karibu.
Ala, ni dada eh? Njoo dada, sione kitabu. Hii ni biashara yako. Kuja naye mimi na advertise free.
Karibu karibu.
Ukienda kwa TV utatoa 100,000, mimi ni bure kabisa. Habari gani dadangu?
Poa.
Unaitwa nani?
Ruth.
Mkristo. Kanisa gani?
Children of God.
Mtoto wa Mungu. Mungu ako na watoto? Hebu nikuulize, Mungu ako wapi sasa?
Mbinguni.
Na mtoto wake anafanya nini Mumias? Aya Ruth, unaenda kanisa gani?
Children of God Regeneration.
Ah, na Yesu nafikiri alienda wapi?
Sijui.
Haujui? Ah, mimi nataka nikufundishe. Chukua kwanza kitabu kwako na kukaribisha hapa. Chukua, kuja hapa na kuja na hiyo.
Ruth karahaha hanini.
Aje. Na wewe njoo. Njoo. Huyu rafiki yangu naona. Habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Harry.
Harry, Mkristo.
Of course.
Wa kanisa gani?
Salvation Army.
Yesu alikuwa dini gani?
You never had a religion.
Mtu ana dini anaitwa nani?
Kafiri.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Sidhani kama ni kafiri.
Haya, njoo hapa basi nikupe kitabu yako. Haya. Aketi hapa Harry. Harry anasema Yesu hana dini. Yesu ako na dini, Yesu ni Muislamu.
Oh, wow.
Yes, Jesus was a Muslim.
I never knew.
Mzee wangu, sasa ushajua sio eh? Unaitwa nani mzee?
Na Bongo wote.
Ah, na Bongo. Na Bongo Mumia. Nani mwingine jameni? Another Christian.
Mwingine Wakristo marafiki zetu, karibuni.
Jameni, wala angalia, wala msiogope. Sisi ni marafiki zenyu, sisi nyinyi ni marafiki zetu. Hebu mpatie kidogo mzee. Kwanza huyu yuko kwa biashara, nimsalimie. Songa hapa kidogo mzee na Bongo. Alafu huyu pia yuko na haraka, nimsalimie. Alafu dada yangu yuko pale naye vile vile nimfundishe mawili matatu. Na sikilizeni, sisi si walimu, sisi ni wanafunzi. Kama kuna kitu ambayo utaona tunafundisha vibaya, unakuja unanirekebisha. Napenda marekebisho. Na kama utaona napotea pia kuja unaelekeze njia nzuri. Tushaelewana rafiki zangu eh? Haya, kuna watu wawili bado sijawapa vitabu. Na wasubiri watu wawili hapa. Nasubiri watu wawili eh? Haya, iko hapa. Mzee habari gani?
Njema sana.
Jina yako nani?
Naitwa Jeremiah Muhonja.
Jeremiah Muhonja. Asante. Naomba mwalimu niweke ile simu, ile kamera. Iko wapi? Ah, usha set. Asante. Jeremiah Muhonja sio eh?
Nakusikiza.
Kanisa gani?
PAG.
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 Maana ya PAG ni nini?
Hapo ilitatanisha kidogo, lakini ni Ukristo.
Ni Ukristo. Ukristo ni dini. Kwa mfano tunasema Uislamu, Uislamu ni dini na Ukristo ni dini. Kisha kuna kanisa. Kuna kanisa Seventh Day Adventist. Kuna kanisa PCEA, kuna kanisa PAG. Ushaona eh?
It is Pentecostal Church.
Aha. Keti tu chini wala usione shida. Sisi Waislamu hatuna tatizo. Wewe keti tu zungumza wala usione tabu mzee wangu. Kwa hiyo ni Pentecostal Assemblies of God, sio?
It is Pentecostal of God.
Asante. Asante. Sasa rafiki yangu, kuna jambo nataka nikwambie. Sisi ni Waislamu na lengo tumekuja hapa ni kufundisha dini yetu. Tunataka tu masikio peke yake usikilize. Ukiona ni mzuri unafuata, ukiona ni mbaya unakaa katika kanisa yako. Ushanielewa vizuri? Sisi mafundisho yetu ni amani, mafundisho mazuri. Hatutaki kutukana dini ya mtu na hatutaki kudharau dini ya mtu. Sawa eh? Ushanipata vizuri?
Hapo niko sambamba.
Asante. Na kuna kitu ambayo mimi naamini. Mimi naamini wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa dini. Na naamini uko na marafiki wa Kiislamu. Na naamini kwamba wewe kuna vitu umeona kwa Waislamu ambaye hauelewi kwamba mambo haya yanaenda vipi, yanakuwa vipi, yametokea wapi. Tunakupa chance kwamba kama uko na jambo lolote ambalo unaona kwa Waislamu ungependa kujua, utuulize. Be free. Mfano Waislamu hawali nguruwe, uliza kwa nini nyewe Waislamu hamli nguruwe. Mfano Waislamu wanaenda choo na maji, uliza kwa nini wanaenda choo na maji. Ushanielewa vizuri?
Nadhani utanisikiza kidogo.
Acha nikusikilize.
Sasa utanipanua kiasi.
Kaa kidogo pale mzee,
Ndio.
Mali
nidhamu ya mkutano.
Keti tu chini.
nitauliza Muislamu alianzia wapi na Mkristo alianzia wapi?
Asante.
Swala la kwanza.
Swali la kwanza eh? Aketi chini. Muislamu ameuliza vizuri mzee. Anauliza Muislamu ameanzia wapi na Mkristo ameanzia wapi? Hii ndio swali lake. Very good. Muislamu alikoanzia mimi najua. Mkristo alikoanzia wewe ndio utatusaidia, maana wewe ni Mkristo. Muislamu ni jina ambayo inatokana na moja katika jina ya Mungu. Mungu anaitwa Assalam. Ushaona eh? Na sisi naye akachukua jina hiyo ndiyo akaita dini yake. Sasa hiyo dini akaita Al-Islam, yani amani. Yeye ni Assalam, yani mtoaji wa amani. Kisha yeye sasa akachukua jina hiyo ndiyo akatengeza dini, akasema wanadamu wote kuanzia Adam mpaka mtu wa mwisho wote wanatakikana kuwa katika dini hii. Mwalimu nisomee ngapi? 2:38 ama 3:38?
236.
Kuweni Waislamu.
Okay.
2:138. 138.
2138.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende. Haraka.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, Mungu anaweka wazi kwamba Uislamu ni pambo lake. Twende.
aliyotupamba.
Ambayo pambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepamba nayo Waislamu. Twende.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Sasa Mungu akatoa amri, anasema na nyinyi sasa kuweni Waislamu.
Na ni nani aliye mzuri?
Na hapo hapo. Kwa hiyo Mungu amesema kwamba ni pambo lake, na baada ya kuita pambo lake akatoa amri kwamba watu wote wawe Waislamu. Hebu mpatie mic. Kwa hiyo Uislamu imetokana na Mungu, ameipamba, akaamrisha wanadamu wote wawe Waislamu. Ndio binadamu wa kwanza kuanzia Adam ni Muislamu. Kwa hiyo Uislamu ulipotokea, najua ilitoka kwa Mungu, na Mungu akapamba wanadamu, na Mungu akaamrisha wanadamu wawe Waislamu. Hiyo ni upande wangu. Wewe dini gani?
Nadhani nitasema vizuri. Na nitakuuliza swali tena.
Kabla hujauliza swali tena, wewe dini gani?
Mimi nilisema ni Pentecostal African
Ambaye ni Mkristo.
ambaye ni Mkristo.
Asante.
Sasa mimi nauliza wewe swali.
Kabla ya kuuliza, umeuliza swali, nimejibu part A. Sawa? Uliuliza hivi, Uislamu Na Ukristo ulitoka wapi? Nikakwambia Uislamu mimi najua kwa sababu mimi ni dini gani? Muislamu. Wewe ni Mkristo, sio? Swali sasa kwako, Ukristo ulitoka wapi?
Naregesha swali. Muislamu ni mtoto wa nani?
Kabla ya kujua kama ni mtoto ama si mtoto, mimi umeuliza swali, nimejibu part A kwamba Uislamu Mungu amepamba naye wanadamu na akaamrisha wanadamu wawe Waislamu. Wewe Mkristo, very good. Sasa nakuuliza Ukristo umetoka wapi?
Sasa Ukristo, mimi kuelewa Ukristo unatoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu alizaa Isaka. Wakasema Isaka naye nitasoma kitabu. Sisi wakati tulikuwa Sunday school walikuwa wanatuambia tuimbe wimbo ambayo unasema Yesu alizaliwa. Alipozaliwa alizaliwa kwa jamii ya Daudi. Sasa mimi nikajua Daudi ni familia ya Ibrahimu. Sasa wakatuambia, ninaenda vile nilisoma. Anajua mimi ni msomi zaidi.
Wenda tunaenda.
Tunaenda pole pole.
Asante.
Sasa wakatuambia ya kwamba alikuwa mtoto wa Maria. Maria hakupatikana na ngono na baba ya, na mume wake. Sasa hapo ikatatanisha kidogo, ikanitatanisha kidogo bwana, ikanitatanisha kidogo. Nikasema bwana, huyu jamaa alizaliwa kwa mwili, huyu jamaa alizaliwa kwa mwili bwana. Na unajua mtu anaweza zaliwa bila mwili bwana. Nikasema fallopian tube iko wapi? Nikaenda kwa biology. Nikasoma vizuri sana bwana. Nikasoma vizuri bwana. Mtu kutaka kuzaliwa lazima watu wawili wakutane bwana. Sasa tukaambiwa malaika alikuja.
Hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri kidogo, subiri kidogo.
Sasa malaika alikuja.
Wewe unachofanya unanitolea historia ya watu. Mimi nimekuuliza dini. Dini ya Mungu amepamba naye watu, wakatoa amri watu wawe Waislamu. Wewe ni Mkristo, nikakuuliza Ukristo umetoka wapi? Wewe umeanza kwa Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa Mkristo. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Wewe peke yako Mkristo. Musa alikuwa ni Muislamu, wewe peke yako Mkristo. Yesu alikuwa ni Muislamu. Wewe unachonipa ni historia. Mimi sijakuuliza historia ya manabii, walitoka wapi, walizaliwa vipi. Nimekuuliza dini. Hii dini ya Ukristo imetoka wapi? Where did Christianity come from? Mimi nimejibu yangu.
Please allow me also to speak.
Hebu subiri kidogo.
Please me also to speak.
Subiri, hebu angalia hapa. Unaona hawa wote? Hawa ni Waislamu hawa. Wewe ni Mkristo eh? Karibu hapa.
Wewe ni Mkristo wa kutembea, mimi naulizwa swali. Sasa
Sasa angalia, hayo wote watakufuata kama wewe utatufundisha kwamba Ukristo umetoka wapi.
ninafikiana na wewe ya kwamba Yesu alienda msikitini.
Asante. Kwanza subiri. Waislamu kunja ngumi.
Alienda msikitini.
Waislamu kunja ngumi.
Alienda msikitini.
Asante. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. Yesu alienda msikitini na sisi tunaenda msikitini. Wewe unaenda wapi?
Nimetumwa kanisani.
Aha. Kwa hiyo wewe kanisani, Yesu msikitini. Kwa hiyo unampinga nani?
Ni kama napinga Yesu huyu bwana.
Sasa
Kama napinga Yesu huyu.
wewe unampinga Yesu kwa sababu kama unamfuata Yesu enda msikitini kama Waislamu.
Huyu jamaa. Hapo umenichapa 1-0. Tuende swali la pili.
Waislamu takbir.
Ana umenichapa 1-0 bwana.
Ushaona eh?
Umenichapa 1-0 bwana.
Umeona eh?
Nimeruka upande wako lakini bado niko swali.
Haya, uliza sasa swali.
Sasa swali wanatuambia huyu jamaa alisulubishwa. Mimi nikauliza tena, na aliogopa tena kwenda kubeba msalaba, akapatia Simoni wa Sirene akabeba msalaba. Tena mnanichapa 1-0, mnasema nani alisulubishwa? Nadhani ni huyu jamaa alibeba bwana.
Haya. Haya, asante.
Huyu jamaa alibeba bwana.
Asante. Swali zuri. Yaani yeye baada ya kushindwa kutoa Ukristo umetoka wapi? Huyu mjanja huyu. Yaani wewe ukifungua kanisa utapata pesa.
Sina, ndakuwa bishop mkubwa sana.
Ushaona eh?
Ndakuwa bishop mkubwa sana.
Maanake unajua kuhepa swali. Swali aliuliza, nikatenga swali, mimi Muislamu najua Uislamu ulikotoka. Sasa nikamrudisha, maana yeye Mkristo, sio? Siwezi nikamjibia swali. Wewe Mkristo, nikamuuliza yeye kama Mkristo, Ukristo umetoka wapi? Akaleta historia, maana hajui imetoka wapi. Sasa akauliza swali lingine, Swali hili, je, huyu Yesu alisulubiwa ni yeye ama siye? Ndio anamsubiri jibu. Kabla nikujibu mwalimu, 11:25 Matendo. Wacha nikusaidie kutoka Ukristo, alafu mwalimu aje akujibu kama kweli Yesu alisulubiwa ama hapana. Ama sivyo? Mimi nitakuwa nishamaliza kazi. 11:25 Matendo, soma hii mfilimato. Biblia ya Wakatoliki.
11 aya yake ya 25 kwa wale wanaosoma kitabu cha maandiko ya Biblia, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Ndio. Haya. Alafu dada yangu yuko pale, mwalimu nataka ongea na dada yangu na ndugu yangu pale na rafiki yangu pale. Na msisahau kununua pale macho nne.
Macho nne. Aya, Biblia inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Ndio. Atwende. Anatoka anaenda Tarso kumtafuta Sauli. Nani huyo? Barnabas. Barnabas anatoka anaenda Tarso kumtafuta Saul, yani Paul. Twende.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Alipomwona Saul akamleta Antioch.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Antioch iko Syria. Sasa amemwona Saul, yani Barnabas amemwona Paul akamleta Syria kwa mwaka mzima. Twende.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi.
na wanafunzi
Wanafunzi
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
waliitwa Wakristo. Yaani kumbe Ukristo imeanza Antiokia. Kwa hiyo alianzisha Ukristo imeanzia Antiokia na Paulo.
Antiokia.
Uislamu imeanzishwa na Mungu kabla hata hajamuumba Adam. Sasa angalia wewe mwenyewe uchague pale ya kwenda. Swali la pili, subiri mwalimu kwanza, mic ya kwako.
Karibuni katika Uislamu.
Swali la pili namkaribisha Sheikh Juma. Nataka uongee na dada pale. Dada Ruth. Kuna huyu naye pia alikuwa kidogo uzungumze naye. Na Waislamu ambao kama mko mbali tunawakaribisheni, viti bado viko ama vimeisha eh? Okay, mkae pale na pia labda kesho tutaongeza viti. Haya, mwalimu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Yaani mwalimu, unataka uokote sadaka kwa kanisa la ndugu yangu eh? Mimi nitakuwa mkemeaji mapepo. Nitaongea kwa lugha. Nasikia ndugu yangu, tena una sauti nzuri ya kuwa mchungaji. Alafu mimi nitakuwa mtu wa kutemea mapepo na kukemea mapepo, alafu naimba. Mimi najua nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo moja inasema, jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe haufu, macho ya nani nauliza ni macho macho ya. Si unajua tena kina dada Jeni, si ndio hivyo eh? Tukamara kukemea,
Tumeenda pamoja hapo, tumeenda pamoja bwana, iko sasa.
au sio? I say the name of Jesus. Oh, shikira baba ushinde. Shamba la mananasi. Hebu mpe dada mwalimu maiki pale. Naomba ampatie dadangu kidogo nimsalimie, alafu narudi kwako. Swali la msalaba kuhusu Bwana Yesu. Dadangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Majina naitwa Juma Salim, na wewe Ruth.
Naitwa Ruth.
Unaonaje mkutano wa Waislamu?
Nimefurahia sana.
Kabisa, mkutano mzuri.
Kabisa.
Pengine una swali lolote ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa mnielezee kwa nini hamkuli nguruwe, alafu mwalimu pia ametaja hiyo ya nini? Kwenda maji, kwenda choo na maji.
Okay. Wewe unakula nguruwe?
Ndio.
Anaonjaje?
Tamu sana.
Nguruwe anachunwa ngozi baada ya kuchinjwa?
Eti?
Anachunwa ngozi? Nguruwe anachunwa ngozi ama anaondolewa manyoya?
La, inatolewa hizo manyoya.
Achunwi ngozi.
Ndio.
Nguruwe anaingia kwenye period yake kama mwanamke, ni kweli?
Ndio.
Asante sana. Nguruwe anakula kinyesi, sawa?
Eh.
Nguruwe anakula mfu, sawa?
Ehe.
Allahu akbar. Waislamu mnakula nguruwe? Hurrimat alaykumul maitata waddama lahma alkhinzir, mmeharamishiwa maiti. Mwalimu, dada yetu swali la kwanza anauliza, kwa nini Waislamu hamli nguruwe? Alafu kwa nini mkienda choo mnabeba maji? Hebu mpe maiki dada. Dadangu, mimi naomba tufanye experiment pamoja.
Ndio.
Unaona pale kwenye ile imeandikwa Premier hapo kwenye ubavu wa basi, pachukuliwe kinyesi kipakwe pale mara mbili, yaani sehemu yangu na sehemu yako. Mimi sehemu yangu nichukue maji nioshe, wewe sehemu yako uchukue tishu upanguse. Wapi kutakuwa pasafi? Kwa hiyo mahali kumeoshwa na maji kutatakata, sawa? Pale mahali pengine kumepanguswa panabaki pachafu, si ndio? Bado harufu iko hapo hapo, sawa? Nikitembea kidogo nikitoka jasho, mainzi wanafanyaje? Hiyo ndiyo sababu moja nimegusa tu, lakini kwanza na kujibu la nguruwe.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu nakunywa maji eh? Walawi mefika eh?
Haya, nimefika pale.
Haya, kwa nini Waislamu hawali nguruwe? Kwa sababu Biblia kwanza, alafu Qur'ani. Twende baba.
Walawi 11:7 inasema hivi.
11:7 kitabu cha Walawi, wale wanaosoma Biblia inasemaje?
Na mwenye kalamu aandike, atasoma.
Mwenye kalamu aandike.
Inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, nguruwe anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ana miguu iliyopasuka katikati kama mbuzi, lakini nguruwe hacheui.
lakini hacheui.
Dada, si unajua mbuzi ikiwa kwenye zizi wakati ni usiku saa 2 saa 3, ile mbuzi huwa inatoa kidogo alafu inatafuna, alafu inarudisha, si ndio? Kule ndio kunaitwa kucheua. Nguruwe hafanyi hivyo. Mpe mwalimu.
Yeye ni najisi kwenu,
Yeye nguruwe ni najisi kwetu sisi wanadamu.
msile nyama yao
Kuanzia leo, dada Ruthi, usile nyama ya nguruwe,
wala msiiguse mizoga yao.
wala nguruwe akifa mzoga wake usiguse.
Hao ni najisi kwenu.
Hao nguruwe ni najisi kwetu. Mpe dada, umeelewa? Waislamu hawali nguruwe kwa sababu nguruwe ni nini? Ni uchafu, kisha ni nini? Ni najisi. Unajua najisi? Uchafu, si ndio? Hafai kuliwa. Haya, shukrani. Umeelewa dada? Tumia maiki. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo ujue nguruwe ni nini? Ni haramu. Nenda kwenye Qur'ani 3 ngapi?
Haya, Qur'ani 3:5 inasema hivi:
3:5. Mwenyezi Mungu anasemaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Angalia ndani ya Qur'ani, Waislamu hawali nguruwe kwa sababu gani? 3:5 kitabu cha Qur'anul Karim. Mmeharamishiwa nyamafu.
Haya ni 5:5-3. Mmeharamishiwa nyamafu na damu
Ndiyo Waislamu tumeharamishiwa nyama ya mfu na tumeharamishiwa damu.
na nyama ya nguruwe
Nyama ya nguruwe ni haramu kwetu.
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Bas, mpe dada, umejibika
Ndio.
kwamba nguruwe haliwi, sawa? Hapa Mumias ukiona kuna poko buchari, tia moto, kwa sababu Mungu amefanyaje? Mungu amefanyaje? Amekataa. Sawa dadangu?
Sawa.
Umejibika swali lako la kwanza dadangu. Kwa hiyo kuanzia leo usile nini?
Sawa.
Sidhani.
Angalia, sisi hatukulazimishi kwa sababu Mungu ametengeneza njia ngapi?
Mawe.
Ya ufalme wa mbinguni na njia ya jehanamu, si ndio? Ukifuata mafundisho ya Mungu unaenda ufalme wa mbinguni, sawa?
Sawa.
Ukikataa maandiko ya Mungu unaenda wapi?
Jehanamu.
Sasa utaamua mwenyewe. Mungu amekataza. Ukiamua kuendelea kula, sawa. Sehemu ya pili, wewe unapoenda chooni watumia nini?
Tishu.
Unatumia tishu, eh? Kuna aya yoyote kwenye Biblia imekuamrisha hivyo?
La. Na kwa Quran kuna mahali imeeleza ya kuwa tutumie maji.
Kwenye Qur'ani, Waislamu wakienda wapi? Chooni. Mwalimu, subhanallah, anasema
Haya. Ndio. Nimepata maiki.
Umeipata eh? Dada anauliza, ndani ya Qur'ani kuna aya Waislamu wameamrishwa kwenda choo na maji. Umenielewa eh?
Shamuelewa.
Idha qumtum ila salati faghsilu.
Haya.
Dada wewe,
Ameuliza vizuri 5.
na hilo andiko nakupa dadangu, na kuanzia leo utumie maji, sawa?
Haya, 5:6.
Soma.
Enyi mnaamini.
Enyi mlioamini.
Hii mapito mpya leo kwangu. Mnaposimama ili mkasali, basi osheni, osheni, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundo yenu, na pia mpaka vichwa vyenu, na osheni, osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndiyo. Moja, mbili, sawa?
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na janaba basi ogeni.
Mkiwa na nini?
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni, osheni.
Endelea. Afanyeje? Mpe maiki. Umeiona hiyo?
Ndio.
Ndio maana Waislamu tunatumia nini?
Maji.
Unajua janaba?
La.
Janaba ni mwanaume na mwanamke waliooana ndoa ya halali, wanapolala pamoja wakafanya tendo la ndoa, wakitoka pale wao ni najisi. Dada, umejibika maswali yako?
Yaani imejibika, ila ina swali lingine la
Haya, uliza, nataka nikuulize pia.
nasikia ya kuwa hapa kwa Quran kuna mahali ukisomewa, tuseme nimekosea mimi, ukinisomea kichwa itaruka. Ni ukweli?
Si ukweli. Yule aliyekuambia hivyo alikutishia.
Tena ni Muislamu alinielezea kuwa nikikosea.
Sikiliza dada, kuna Uislamu na Muislamu, sawa? Uislamu dini, Muislamu mtu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na tabia yoyote, au sio Waislamu? Muislamu anaweza kunywa pombe. Kunywa pombe si eti ni Uislamu umemwamrisha hivyo, hapana. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ukisomewa unaongoka, unaondoka kwenye giza unaingia kwenye nuru. Sio tu kusomea Qur'ani unakuwa mwenda wazimu, hapana. Umeelewa?
Ndio.
Naweza kukuuliza na nini? Unampenda Bwana Yesu?
Kabisa.
Dini yako dini gani?
Children of God Generation.
Hiyo ni kanisa. Dini yako Ukristo.
Kristo.
Sawa kabisa. Je, Yesu alikuwa mfuasi wa kanisa gani? Alikuwa Pentecostal? Alikuwa Redeemed? Alikuwa Catholic? Alikuwa SDA? Haya mwalimu, naomba mpishe mwalimu msomaji. Alikuwa wa dini yake, alikuwa mfuasi wa kanisa gani? Tusaidie dada.
Kabisa.
Dada, unajua sisi Waislamu ni watu wa amani na Wakristo ni watu wa amani. Hii kama amekunywa pombe zake atalala mahali pema sasa hivi. Haya, twende dadangu. Naomba unijibu swali langu basi mara moja, nirudi kwa wengine. Yesu alikuwa mfuasi wa dini gani dadangu?
Sijui.
Hujui? Kwa hiyo mpaka leo hujui Yesu alikuwa mfuasi wa kanisa gani?
Okay.
Mzee, kila mmoja ana haki yake hapo. Inakuja kwako Mike, tulia. Acha ajibu yeye. Hata hospitali hamwezi ila kudungwa sindano wawili wawili.
11:29 kitabu cha Mathayo.
11:29 Mathayo Mtakatifu. Jitieni nira yangu mimi Yesu Kristo, na mjifunze kwangu mimi Yesu Kristo, kwa kuwa nira yangu ni rahisi, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Kwa kuwa mimi ni mpole. Haya, mpe dada. Dada, Yesu anasema tujifunze kwake, sawa?
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa? Nikuongeze aya nyingine. Mwalimu, 14:6 Yohana
14:6 inasema hata ilipofika 6, ambayo inasema hivi kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
14:6. Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, mpe dada. Hilo andiko unaliamini?
Ndio.
Yesu anasema yeye ndiyo njia, sawa? Sawa?
Sawa.
Kweli na uzima. Mtu hawezi enda kwa Mungu, lazima apitie kwa nani?
Kwa Yesu.
Aliposema lazima apitie kwa Yesu, alimaanisha alale chini tumkanyage? Tufuate nini? Matendo yake. Kama alivyoenenda na sisi tuenende hivyo hivyo, sawa?
Ndio.
Je, ili wewe uingie pale unapoingia, ulipata andiko ambalo Yesu aliingia huko?
Ati?
Kuna wakati Yesu ashawaingia pale mahali unaingia wewe kanisani?
Yesu mwenyewe sijaimuona.
Hujawahi muona? Kwa sababu sisi Waislamu tunashangaa kuna Musambwa Waluya, Legio Maria Wajaluo, Mokolino wa Kikuyu, SDA, New Apostolic, nyingi sana. Sasa tunakaa chini tunajiuliza, huyu Yesu kweli alikuwa mfuasi wa kanisa gani? Dada umejibu vizuri, ilikuwa hujui. Sasa leo nakuonyesha, sawa? Yesu alikuwa mfuasi wa hivi. Mpe mwalimu 4:16 Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16 inasema,
Harakisha.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Haya, mpe dada. Yesu alikuwa na desturi ya kuingia kwenye nini?
Sinagogi.
Kwa hiyo tabia yake alikuwa anaingia ndani ya sinagogi, sawa?
Sawa.
Unalijua sinagogi ni nini? Ni nini?
Altar.
Altar. Imeandikwa wapi hivyo?
Hiyo imeandikwa hapo, imeeleza kwa ilikuwa tabia yake kwenda sinagogi.
Ambayo sinagogi ni altari. Ni hivyo? Tumia maiki, ni hivyo?
Ndio.
Hebu kimpe mwalimu. Hebu ngoja. Huyu kaka rudi hivi kidogo, mwenye biashara dada akae hapo kwenye maandiko. Karibu kaa upande huu. Dakika mbili namalizana na dada. Hebu mpe asome mwalimu, sinagogi ni nini dada?
Wapi?
Maelezo ya maneno sinagogi. Maana yake
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Kanisa la Wayahudi ama?
Msikiti,
Soma vizuri kilichoandikwa dada. Sinagogi ni nini?
sinagogi, ndio kwa msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti
Yesu akafanyaje?
akaingiamo
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Wayahudi ni Waislamu nyinyi.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ni,
Muislamu.
kama alikuwa Muislamu, wewe unangoja nini dada? Bado maiki ni yako Ruth. Tena hujaficha, umezungumza wazi. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa ni mwenzetu msikitini. Ibada yake alikuwa anakwenda kichwa mpaka chini, anamsujudia Mungu ibada yake. Hakuna wakati Yesu aliimba, hakuna wakati Yesu alibatiza, hakuna wakati Yesu aliingia kanisani. Yesu alikuwa akitaka kusali ama kuomba, Anainua macho yake mbinguni, anaomba. Kweli ama urongo?
Hapo umesema ati hakuna siku Yesu aliwahi batiza.
Yesu alibatiza,
Vile alikuwa anabatizwa by John na John the Baptist, ndio. Hapo hivyo akasema kuna yule atakuja kuwabatiza na moto. Ndio hiyo.
lakini yeye mwenyewe, mzee tulia, yeye mwenyewe. Haya, Ruth, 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 umeelewa? Tulia, tulia mzee, tafadhali. Umeelewa?
Ndio.
Tumia mic. Umeelewa?
Ndio.
Unaonaje ujiunge na Uislamu?
Ala.
Kwa nini?
Nitabakia kwa Mkristo.
Kama nani? Dada, utabakia kuwa Mkristo kama nani?
Mfuasi wa Mungu.
Haya, mwalimu, nataka nikurudishie yule mzee wako, lakini huyu baba anasema ako na haraka na nigongea gongea saa hapa. Kwa hiyo naomba hebu mpe huyu mzee wangu, alafu mwalimu nimpe huyu mtu wake wa makelele hapa. Anasema utabakia kuwa mkafiri. Habari yako kaka?
Mzuri.
Majina kamili?
Justus Oduri.
Justus. Karibu sana. Jatelo. Karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Unauonaje mkutano wetu?
Mkutano wenu ni mzuri, haina matatizo.
Uko sawa?
Ushua.
Pengine una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Uliza.
Nauliza, mbona Waislamu wanaomba siku ya Ijumaa na Wakristo wanaomba siku ya Jumapili?
Swali zuri sana. Kwa nini Waislamu wanaomba siku ya Ijumaa na Wakristo wanaomba siku ya Jumapili? Naomba mwalimu uje ujibu hili swali tafadhali. Wacha nikupe mwalimu mwenza hapa kujibu.
Haya. Swali ameuliza nzuri. Kwa nini Waislamu kaabudu siku ya Ijumaa? Kwa nini wao wakaabudu siku ya Jumapili? Mimi nitajibu, mimi Muislamu. Na Muislamu ana kitabu, sio?
Yes, ndio.
Kitabu ya Muislamu ni nini?
Quran.
Qur'ani. Mkristo ana kitabu, sio?
Biblia.
Kitabu ya Mkristo ni Biblia, sio? Kwa hiyo mimi Muislamu nikiangalia katika Qur'an inanipa mafundisho kwamba siku ya Ijumaa ni siku special. 62:9 Qur'ani, twende. Hiyo Qur'ani iko wazi tu, mimi mbona sina shida. Maana nikiangalia nijaribu kutizama na ku research ndani ya Qur'ani inanipa majibu yote. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an kwamba ndani yake kuna mafundisho ya kila kitu, maswali yote. Hata uliza jina lako nitakutolea tu kwa Qur'an, sina tabu. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
60 ngapi? 61:9 62.
62:9 jamaa.
Twende. Inasemaje?
Enyi mlioamini,
Tunaambia billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, twende.
kukiadhiniwa
Tunaambiwa kukiadhiniwa, maanake adhana ni ile unasikia kila mara inaitana, ima saa 10, saa 7 jioni, saa 1, saa 2 asubuhi inaitana. Sasa tunaambiwa ikiadhiniwa, twende kwa ajili ya swala.
ajili ya swala siku ya Ijumaa,
Swala siku ya Ijumaa. Siku gani?
Ijumaa,
Siku ya Ijumaa, twende.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Hebu mpe huyo. Kwa hiyo sisi tunaambiwa ikiadhiniwa kwa ajili siku ya Ijumaa, twende upesi kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Muislamu anaabudu sana siku ya Ijumaa, anaifanya special kwa sababu Mungu amemwamrisha ndani ya kitabu gani?
Quran.
Mimi ndani ya Qur'ani nimeona yetu. Wewe si ni Mkristo? Unaabudu Jumapili.
Yes, ndio.
Wapi Mungu alikuambia uabudu Jumapili? Wewe unaniuliza swali lako. Maki hao wajanja, yani swali lake yeye ndo atujibu, lakini yeye ndo anakuuliza. Utatoa wapi jibu rafiki yangu? Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Jumapili unaabudu na unafuata Biblia.
Nafuata.
Wapi Mungu alisema Mkristo Jumapili aende kanisani?
Wazee ndio waliniambia siku ya Jumapili mpaka uende kanisani.
Kwa hiyo wewe unafuata wazee.
Si ndio? Sawa, unaweza fuata nani?
Kwa hiyo haufuati Mungu.
Nafuata Mungu, lakini sasa wazee wale wa kale waliniambia hapana, endanga kanisani ubarikiwe na ukuwe na nguvu ya kutosha.
Ndio. Hao wazee wa zamani walikuwa dini gani?
Wa Kristo, si ndio?
Una hakika? Babu ya babu yako alikuwa Mkristo? Mbona tudanganya? Wewe unatudanganya, maana yake Ukristo umekuja na wazungu hata ina miaka 100 Kenya. Kama mimi nadanganya? Babu ya babu ya babu yako hakuwa Mkristo. Sasa wewe kama unasema alikuambia uabudu siku ya Jumapili, unadanganya. Hauko una ukweli. Kwa sababu Mkristo anafuata Biblia. Na Biblia ukisoma ndani yake hakuna mahali sehemu yote imesema abudu siku ya Jumapili. Sijui kama rafiki yangu unanielewa vizuri.
Nakupata.
Jumapili kizungu kweli? Si ndio?
Ndio.
Kwa kizungu utasemaje?
Ibada.
Jumamosi ni Saturday kweli?
Ni kweli.
Jumapili ni Sunday, si ndio?
Sunday.
Sun ni nini kwa Kiswahili?
Jua.
Na day?
Siku.
Kumbe ni siku ya kuabudu nani?
Mungu.
Siku ya kuabudu jua. Hiyo ni siku Warumi walikuwa wanaabudia jua. Ndiyo wakaleta wakasema kwamba hii ni siku watakuwa wanaabudu Mungu. Yaani wao wakisema Mungu wanakusudia Mungu jua. Kwa sababu sisi tunafuata kalenda ambayo imeletwa na Warumi. Ina majina za Warumi. Tunafuata desturi za Warumi. Ukisikia Janus ni Mungu wa Kirumi, Februari ni Februata Mungu wa Kirumi, March Mars Mungu wa Kirumi, hivyo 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 hivyo. Na hizi masiku pia wameweka kwa miungu zao. Ndiyo siku ya Jumapili aliweka mfalme mmoja alikuwa anaabudu jua, akaingia ndani ya Ukristo. Alipoingia ndani ya Ukristo ndiyo akaleta taratibu za Kirumi ndani ya Ukristo. Ndiyo akashurutisha kwamba Wakristo waabudu siku ya Jumapili, akaitoa Jumamosi akaileta Jumapili. Hiyo Jumapili ni siku ya kuabudu Mungu jua, akaiweka ili ishikane na siku yake aliyokuwa anaabudu jua. Leo Wakristo wanaingia tu kanisani Jumapili, lakini hawaingii katika historia. Na ndio naambia, if you don't know your history, you don't know where you are going to. If you want to know where you are going to, read your history. If you don't know your history, you will never know where you are going to. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kuabudu Mungu jua, na ni makosa. Acha kuabudu Mungu siku ya Jumapili. Abudu namna wanavyoabudu Waislamu. Waislamu japo wanaabudu Ijumaa, lakini kila siku wako msikitini. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Wapi wameambiwa? Wameambiwa ndani ya Qur'ani. Sura gani? Sura 24 aya 36. Nisomee mwalimu. Waislamu wanaabudu kila siku. Jamani, tumetoka msikitini sasa hatujatoka. Sisi tumetoka msikitini na tumekuja na magharibi tunaenda. Leo ni siku gani? Leo Ijumaa.
Hapana,
Leo sio Ijumaa. Na kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogo na juzi na jana.
kila siku kama kawa.
Kila siku. Kwa nini Waislamu waabudu kila siku? 24:36.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake,
katika nyumba ambazo mtwende na humo litajwe jina lake, yaani mpe.
yaani msikiti.
Kumbe Qur'ani inasema kila siku mara tano tuonekane ndani ya msikiti tukimwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Waislamu kila siku wanaabudu nani?
Mungu.
Ima siku ya Ijumaa ndio siku special, wana ibada special, lakini kila siku wanamwabudu Mungu. Na Yesu alikuwa ni Muislamu. Una habari hiyo?
Na sasa
Ngoja kidogo. Kabla ya sasa, Yesu alikuwa ni Muislamu. Una habari hizo? Huna?
la
Huna? 18:1 Luka. Yesu Muislamu. Wewe tu rafiki yangu ndiyo Mkristo, na dada yangu anasema siwezi kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu, Uislamu ni dini nzuri, ndio dini ya manabii, ndio dini ya Ibrahimu, ya Ismaili, ya Isaka na Yesu. Yaani sisi tumechukua manabii wote, nyinyi mmebaki yatima.
Ili nyinyi mkuwe na manabii, kuweni Waislamu. Na hamna amani mpaka muwe Waislamu. Kwa sababu mkutana na Mungu nyinyi si Waislamu, ai, mambo yenu itakuwa mbaya.
Haya, tumsikie Yesu 18:1.
Yaani mtaingia jikoni na sio kula chips, nyinyi ndio mtakuwa chips. Twende 18:1 Luka.
Akawaambia mfano
Yesu anawaambia mfano nini?
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Imewapasa kumwomba Mungu mpe. Kumbe Yesu anasema watu wamuombe Mungu siku na unamuomba Mungu siku ya juma ngapi?
Sote Jumapili
Bimaana unamkosea nani?
wa Kristo.
Unamkosea Yesu. Waislamu wanaabudu kila siku, Qur'ani imesema. Na Yesu anaambia watu waabudu kila siku, lakini Wakristo wanamfuata Jumapili ndio wanamwabudu Mungu peke yake. Hii siku nyingine ukifa mambo yako yameenda mabaya. Shanipata rafiki yangu?
Lakini mimi naamini hata ukikuwa Muislamu nawe ni mshirikina, utaingiaje mbinguni?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa
Kwa sababu Muislamu mtu na Uislamu ni dini, na hiyo dini imekamilika. Na Muislamu hawe mshirikina, mshirikina anabaki kuwa mshirikina, Muislamu anabaki kuwa Muislamu. Hakuna Muislamu mshirikina. Sijui ushanielewa. Ima we ni mshirikina ama we ni Muislamu. Kwa hiyo ukisema mi Muslim, bi maana we si mshirikina. Lakini ukiwa mshirikina motoni unaingia. Wewe unamshirikisha Mungu amshirikishi? Wewe unamshirikisha Mungu ama la?
La,
La. Mejibu vizuri. Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Asante. Mtoto wa nyoka ni nani?
nyoka,
Asante. Mtoto wa ng'ombe ni nani?
ng'ombe tu,
Mtoto wa mwanadamu ni nani?
binadamu,
Mtoto wa Mungu ni nani?
Mungu
Utakuwa na Mungu wangapi?
mmoja tu,
Unaona, eh? Una akili kushinda watu wote wa Mumias. Yaani mtoto wa Mungu awe Mungu pamoja na Mungu awe mmoja. Inaingia akili? Haingii akili. Kwa hiyo tukikuangalia wewe ndio unamshirikisha Mungu, na ukimshirikisha Mungu kwa moto utaingia, rafiki yangu. Usiseme Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto. Ushanielewa vizuri? Mungu hana nani?
hana mtoto
Hebu nikuulize, Mariamu ni mama ya nani? Mariamu ni mama ya nani?
wa Yesu,
Asante. Mariamu mwanadamu sio mwanadamu?
binadamu,
Na tumekubaliana mwanadamu anazaa nani?
mwanadamu
Asante. Kwa hiyo kama Mariamu ni mwanadamu na mwanadamu anazaa mwanadamu, inamaanisha Mariamu alizaa mwanadamu kweli? Huyo mwanadamu ni nani? Mwanadamu aliyezaliwa na Yesu ni nani? Mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu ni nani? Eh? Wewe hujui mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu?
ni Mariamu.
Mariamu si alizaa mtoto? Huyo mtoto ni mwanadamu. Huyo mtoto anaitwa nani?
Yesu
Kwa hiyo Yesu ni mwana
wa Maria,
ambaye ni mwanadamu.
damu
Unaona eh? Una akili. Mimi nikwambia una akili sana rafiki yangu. Kwa hiyo ujue Yesu si mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Adam. Aliishi kama mwana wa Adam. Saizi yuko wapi?
mbinguni,
Si ndio? Na Waislamu wangapi wanaamini Yesu yuko mbinguni? Sote tunaamini. Na wewe pia unaamini. Na Wakristo wangapi wanaamini Yesu yuko mbinguni? Unaona? Sote tunaamini sawa. Swali na kuuliza, huyu Yesu yuko mbinguni kama nani?
mwana wa Mungu.
Umejibu vizuri. Sawa? Lakini umekosea.
Sawa,
Kujibu umejibu vizuri, lakini
nimekosea.
kwa sababu umejibu ni mwana wa Mungu, lakini maandiko inafundisha yuko juu kama nani? Wait. You'll answer. Hey. Hebu mpatie huyo, naona ana mioto, hebu mpatie.
Nataka kwenda, niko na swali.
Hey, aishachukuliwa juu juu, pole.
Lakini
Tutajibu, hamna shida. Hata jua haijaanguka, tutajua kama Yesu yuko juu kama nani. That's the question.
kidogo tu
Haya, what's your question?
niko na swali.
Ndio.
Kabla ya swali, okay, wacha niulize swali.
Ndio.
Nikifungua redio nasikia kwamba wanamgambo wa Kiislamu
Ndio. Wanamgambo wa nini? Ndio.
wamepiga mabomu sijui wapi wapi.
Ndio. Ndio.
Sijaisikia wanamgambo wa Kikristo.
Kwa sababu sikilizangi vizuri.
Na mnatuambia hapa ya kwamba Islam is peace.
Ndio.
Mbona mataifa ya Kiislamu hata tumeshambuliwa na Somali hapa, wote walikuwa Waislamu.
Si kweli.
Sasa nataka kujua mbona Waislamu wanakuwa linked na maneno ya ugaidi. Swali la pili
Mimi usahau haraka. Ukiniuliza ya pili bado nitakwambia rudia. Hii ya kwanza tushaelewa kwamba ukifungua maredio unasikia wanamgambo wa nini?
wa Kiislamu.
Asante. Kulikuwa na kitu kinaitwa LRA, kweli? Southern Sudan.
Ndio.
Hii ilikuwa inamaanisha nini? Ha? Hebu subiri kidogo mzee, unatu confuse. Nitakupa mic. Maana ya LRA nini?
It is a repetition to them. You have already answered the question.
Ha?
Umewaambia sipofanya Uislamu.
Ngoja subiri. Subiri rafiki yangu, usiwe na mioto. Wewe nilikupa mic ukakwama. Jamani, huyu silimpa mic. Nikamuuliza swali akashindwa kujibu. Sasa hizi unaona ni mioto saa hizi, na nikimpa mic utaona anashindwa. Kwa hiyo acha speed. Acha speed. Mimi na speed kukushinda mara 9. Mimi na mbio kama ile gari ya miraa. Shanielewa eh? Kwa hiyo twende polepole. Maana ya LRA maana yake nini?
Sijui.
Unaona? Hiyo hujui.
Ndio.
Lakini wanamgambo wa Kiislamu unajua. Lakini LRA hujui. LRA maana yake Liberation Republican Army. Ya wapi? Resistance Army. Ya wapi?
Sudan.
South Sudan. Na yule ambaye kwamba alikuwa anaongoza alikuwa anaitwa nani? Na alikuwa anaongoza akisema ni liberation ya Kikristo na ilikuwa inaua watu. Kwa hiyo uongo.
Kweli.
Kongo watu wanakufa wakufi.
Haujibu swali langu.
Na kujibu kwa sababu unasema hujasikia na mimi nimesikia. LRA nimesikia, wewe hukusikia, ndio maana nakujibu. Kwa sababu nakujibu ile hujasikia. Wewe ulisikia kuna wanamgambo wa Kiislamu na mimi nimesikia kuna wanamgambo wa Kikristo.
Hawa hawajiitwa Kikristo?
Nani anakuambia hivyo?
Ila
LRA ushasoma historia yake?
hawajasema ni Wakristo.
Ni Wakristo, naenda kasome vizuri. Rafiki yangu unasema hata hujasikia, so usiargue. Usiargue kwa sababu una argue kitu ambacho kwamba hujui. Nilipokuuliza ulisema haujasikia, maana yake haujui. So you have no point to argue because you don't know what you are arguing about. Kama ningekuuliza LRA ni nini ukaambia naijua, ukanipa maana yake, ungeargue, ningekubaliana na wewe. But you are arguing kwa kitu ambayo kwamba wewe hujui. Mackenzie unamjua?
Ndivyo.
Watu ngapi walikufa?
Wengi.
Ni Muislamu huyo?
Hapana.
Kongo watu wanapigana, kweli uongo?
Wanapigana.
Waislamu wako huko.
Kila taifa lina Waislamu.
Unaona eh? Kwa hiyo wewe, mimi naona kwako kama ni personal bias. Kuna mtu anaitwa Hitler, kweli?
Ndivyo.
Hitler aliua milioni ngapi ya Jews?
Wengi.
Ngapi?
Zaidi ya 40 million.
Ilikuwa 11 million. Not more than 40 million. The actual figure is 11 million. Yet Hitler was a Christian. Alikuwa na Mayahudi kwa jina ya Kikristo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wako hivi vitu ukisema sijasikia inamaanisha wewe hujasoma vitabu. 2017 kulikuwa kuna vita Kenya. Kweli uongo?
Zilikuwa.
2007.
Ndivyo.
Wanamgambo wa Kiislamu ndio walikuwa hapa.
Hii ilikuwa maneno ya election.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nao walikuwa na mambo yao kule. Kama hapa ni election, wale ndio walikuwa na election zao. Shanipata vizuri?
Okay.
Kwa hiyo rafiki yangu, Uislamu ni amani. Na hakuna katika Qur'ani sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa kwamba Muislamu aende apige mtu asiyekuwa Muislamu. Hapana. Uislamu inasema hata usilazimishe mtu awe Muislamu. That is Islam. Sijui ushanielewa.
Nimekuelewa.
Uislamu inafundisha kitu kinaitwa tolerance. Kitu kinachoendelea leo ni kwamba ukifuata vitu vya habari, Wao wanatupa mambo mabaya kwa Uislamu ili kwamba watu watakaovutiwa na Uislamu wasiwe Waislamu. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya haki. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya Mungu. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya manabii. Tufanye nini ili watu wasislimu? Sasa inaletwa wanamgambo wa Kiislamu, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Bush alitoka siku ile Amerika 2001 akienda kumpiga Saddam Hussein, anaenda kutafuta sijui nini, weapons of mass destruction. Hakupata hata moja, na aliua watu wengi. Hakuna mtu alimuita terrorist. Yete aliharibu lives ya Iraqis, aliharibu lives ya Waislamu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa siasa, kuchezeana akili. So wewe ukifuata mambo ya habari utapotea. Kaa vizuri, uliza Muislamu, hii dini yako inakufundisha nini? Tukufundishe kwamba Qur'ani imefundisha hivi. Hakuna mahali Qur'ani inasema enda piga watu. Hakuna mahali Qur'ani inasema silimisha watu. Hakuna mahali Qur'ani inasema ua watu. Hakuna mahali Uislamu inasema inafundisha chuki. No.
Nimekuelewa.
Umeshanielewa vizuri?
Sawa.
Uislamu as a religion is very peaceful na imekamilika na ina mafundisho yake mazuri.
Niko na swali la pili.
Auliza.
Mwalimu amekuwa hapa, amekuwa akitaja madhehebu tofauti.
Aha.
Anasema jeshi, alikuwa sijui Pentecostal nini.
Ndio.
Waislamu pia tunasikia Ahmadiyya, tunasikia Sunni.
Ndio.
Sasa Uislamu, kwa hiyo kwa hayo hizo vitengo za Uislamu tofauti tofauti, ni gani Uislamu wa haki?
Ndio.
Kwa sababu kulingana na naona tuko na madhehebu mengi.
Ndio.
As if Islam ni moja tu hivyo peke yake, haina madhehebu tofauti.
Kabisa.
Ya. Sasa ndio nauliza
Unauliza?
hizo madhehebu za Kiislamu ni gani nzuri? Wacha niulize hivyo.
Haya, mwalimu kaa pale nikuonesha dhehebu nzuri. Sijui kuna Shia, sijui Ahmadiyya, sijui nani, dhehebu gani nzuri?
Ya
302 Qur'an. Hiyo ndio sawa. Hiyo ndio dhehebu sawa. Kama unataka kusilimu unasilimu, unaingia hapo. 302 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini. Subiri, tunaambiwa enyi mlioamini, na katika Qur'an ukisikia enyi mlioamini inakusudia siku zote Waislamu. Kwa hiyo Mungu anaambia Waislamu, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Twende.
wala msife isipokuwa
Wala subiri, wala msife isipokuwa
mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
mpe. Mungu anasema tufe sisi tukiwa ni nani?
Waislamu kamili?
Kwa hiyo imetaja pale Shia, imetaja Ahmadiyya, imetaja sijui nani, imetaja muwe nani
Hapana. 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 Waislamu?
kamili. Basi
Na mbona mwalimu alikuwa anataja sijui Pentecostal, oh.
kwa sababu iko, we ni kanisa gani?
So pia Ahmadiyya iko.
Hiyo sasa ni yako, si hatujui Ahmadiyya, ni nyinyi ndio mmeita hiyo jina.
Pia Sunni iko.
Hiyo ni yako, si hatujui. Unaweza nionyeshe kwa subiri, ngoja.
Inaonekana. Na kwa Biblia pia hakuna hayo Mapentecostal, haiko.
Na mmerejesta kwa serikali ya mabado.
Wewe unarifaa
Ngoja kidogo. Wewe huwezi danganya watu rafiki yangu.
kwa Bible hakuna Pentecostal.
Ngoja subiri. Unajua mimi nimefanya research, usinione hivi ama researcher. Hauwezi ukafungua kanisa isipokuwa umeregister kwa serikali. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa hiyo inamaanisha ziko haziko.
Ziko.
Asante. Ushasikia serikali imerejista dhehebu inaitwa Ahmadiyya?
They are registered.
We jua ijianguka, usidanganya watu. Hakuna mtu anaweza aenda kwa Societies Act of Kenya akarejista ati mimi na register kitu kinaitwa Ahmadiyya. You never see that.
Sasa ile yenye iko haijakuwa registered.
Ile ambayo kwamba iko ni hiyo kwa Qur'ani, kuweni Waislamu. Kama kuna nyingine rafiki yangu, hii sasa ni yako.
Unajua ujibu swali mwalimu.
Mimi nimejibu kwa Qur'ani, maanake Qur'ani ndio mwongozo wa Kiislamu, ndio mwongozo, ama sivyo? Si Qur'ani mwongozo wetu? Qur'ani imetaja Ahmadiyya.
Pia Biblia haijataja Pentecostal.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Mbona mtaje hapa?
Sio sisi, ni nyinyi. Nyinyi ndio mna register na nyinyi ndio mna, kwa mfano ni kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani? Unaona umeanza kuficha.
Ni Mkristo.
Angoja, patia huyu wa mwisho. Kwa unafikiri utanishinda ujanja? Pea huyu na nyekundu. Mimi mjanja kukuliko. Pea huyu. Rafiki yangu habari gani?
Njema sana.
Wewe kanisa gani?
Mimi lazima niseme kweli. Kama huyu jamaa indaki sheria usibwana. Hajawahi register kanisa bwana.
Hey, wewe kanisa gani?
I think I've seen several farms.
Aha.
Wacha nimjibu.
What's the name of your church?
What is the name of your church?
Ah, yours, not his, yours.
Kenya Pentecostal Church.
Jamani, mimi hawa.
Oh.
Ni mimi? Sio mimi. Ah, patia ule wa mwisho. Wewe kanisa gani? Ah, kwanza wewe nakusalimia. Kwani umeanza kuogopa mic rafiki yangu?
Is the referee.
Angalia sasa watu wameanza kataa makanisa. Yaani hata hatujaenda mbali makanisa wanakataa.
Is the referee.
Subiri, hebu mpe mic.
He doesn't want to be honored.
Wait, wait, wait.
He's the referee.
Wait, wait, wait.
He's the referee.
Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Jina?
Naitwa Willis Ongala.
Kanisa? Naona mnaanza kataa kanisa.
Mimi ni SK.
SK. Unaona eh? Kwa hiyo ni sisi tunasema ama wenyewe? Si ni wenyewe. Sisi tunarudia wanayoyasema. Sasa tukirudia wanayosema tena wanasema sisi tunawaambia. Hapana, ni kitu kiko wazi kwamba kuna Pentecostal, kuna SDA, kuna SK, kuna nini. Hizi ziko rafiki yangu nawezi ruka. Na mtu wa Seventh Day Adventist haezi akaenda kwa kanisa ya Jumapili, anasema huyu amepotea. Na mtu wa Jumapili anasema wa Jumamosi amepotea. Ndiyo ukweli. Tena pale kuna Biblia mbili. Kuna Biblia ina vitabu 66 na kuna Biblia ina vitabu 73 hapo juu hiyo meza. Ya 73 ya Wakatoliki, ya 66 yenyu. Hao wa 66 wanakataa Biblia ya Wakatoliki na Wakatoliki wanakataa Biblia yenyu, anasema haijakamilika. Kwa hiyo ni kitu kiko wazi. Nyinyi wenyewe ndio ambao kwamba mnaweka mambo yenu wazi. Sisi Waislamu alhamdulillah tumetulia kwa misikiti yetu. Sasa nyinyi ndio mnatufuata. Kuna Ahmadiyya, sijui kuna na hii ni yenyu. Si hatuna habari hiyo. Hata wewe nimesikia leo kwako neno Ahmadiyya. Jamani, kuna watu, kuna Muislamu anaitwa Ahmadiyya.
Yuko.
Kama ni Ahmadiyya kafiri mwenzako tu.
Ni vibaya kuita mwenzako kafiri.
Hapana, kwa sababu si Muislamu.
Muislamu halisi hawezi kuita mwingine kafiri.
Ngoja, wewe si kafiri. Wewe ni nani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Na Muhammad ni nani?
Muhammad ni messenger wa Mungu.
Messenger. Asante. Hebu mpatie huyo 216 Qur'an. Yaani ukisikia anasema kafiri, hapana, yaani hiyo ni sifa ambaye mwenyewe unajipaka, wala sio mimi. 216, twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri nini? Mpe. Kule nasema ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni nani?
Kafiri
Na wewe ukisema Yesu mtoto wa nani?
wa Mungu.
Wewe ni? Yaani pole pole mtu asisikie. Sema tu pole pole, tuseme tu. Mtu mwingine asisikie. Kwa hiyo rafiki yangu, hebu patia huyu.
Nina pendekezo la mwisho.
Aya, leta ya mwisho. Lakini hii ni kuchangamsha tu. Wewe ni rafiki yangu, unasikia? Wewe ni rafiki yangu na wewe ni Mkristo. Na Wakristo na Waislamu wana historia kubwa. Wakati wa Nabii Muhammad alipokuwa anapigwa na watu wanaabudu masanamu, Muhammad aliamrisha Waislamu wakimbie kwa Wakristo, na Wakristo wakawapokea na wakakaa nao vizuri. Ushanielewa vizuri? Na kuna siku Wakristo walikuja kwa Muhammad kumuuliza maswali. Sawa? Wakristo 70 walikuja kwa Muhammad kuja kumuuliza maswali. Walipofika pale, ikafika time ya kuswali, hawana jengo yao ya kuswalia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa sehemu ndani ya msikiti waswalie humo. Kwa hiyo sisi ni nani? Marafiki. Kwenu tumewapa mahali mkaswalia, na sisi tulipopata tabu nyinyi mkatupokea. Isipokuwa tu wewe mwenyewe sasa ukisema Mungu ana mtoto ndo unajitoa sasa kwa Ukristo. Unajipeleka barabara mbaya.
Okay.
Ushanipata vizuri?
Nimekupata.
Haya, swali la mwisho, mkaribishe mwalimu.
Ni
Naona anakaa pale na kikombe cha chai. Anafanya nitaachilie hii chai hii mic mbio mbio sana. Haya, twende.
naona
Ndio.
Kuna vitabu vya Biblia ambavyo Waislamu wanaamini.
Ndio. Vitabu vya Biblia Waislamu wanaamini.
Hizo vitabu tano za Musa na Injili.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili.
Ndio. Swali lako ni hili.
Yes.
Aha.
Injili, tuko na Injili ya Luka, Injili ya Yohana, ya Matthew na Injili ya Mark.
Injili. Aha. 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 Ya Mark, sawa.
Mbona kuna wakati nilikuwa nasoma nikasoma Injili kulingana na The Gospel of Barnabas.
Barnabas. Ah.
Nimeshaipitia.
Ushapitia?
Ndivyo.
Na hiyo Barnabas imetaja Muhammad.
Ndivyo. Sijauliza sasa. Hizi injili mnaamini injili ya Barnabas ama hizi injili nne zenye nimehesabu?
Okay, kwanza sisi kuna kitu nitakwambia. Wasema kuna injili nne. Injili ya nani? Ya Marko, ya Mathayo, ya Luka na Yohana.
Umesema Mark, Mathayo, Luka na John.
Sio?
Ndivyo.
Musa alipewa kitabu, sio?
Ndivyo.
Inaitwa nini?
Naita law books.
Taurati, sio?
Yes.
Daudi alipewa kitabu, sio?
Yes.
Inaitwa nini?
Psalms.
Psalms, ambaye ni Zaburi.
Yes.
Asante. Yesu alipewa kitabu, sio?
Ndio.
Inaitwa nini?
Injili.
Injili. Asante. Injili ya Yesu iko wapi?
Injili ya Yesu iko kwa Biblia.
Kwa Biblia iko ya Mathayo, ya Marko, ya Luka na Yohana. Na umesema mbele ya watu.
Ndivyo.
Si ndivyo?
Ndivyo.
Na alipewa injili ni nani?
Yesu.
Haya, injili yake iko wapi? Huyu anawekea mwenzake mioto moto na yake.
Hujajibu swali mwalimu.
Mimi sijajibu kwa sababu mimi nakuuliza, kwa sababu sisi tunaamini injili na tunaamini injili ya Yesu, sawa?
Ya Barnabas?
Ya Barnabas wacha, Barnabas hakupewa injili. Sawa? Aliyepewa injili ni Yesu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ehe, lakini injili tunaona ni ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Barnabas na wengine. Swali kuuliza, aliyepewa injili mwenyewe ambaye ni Yesu, injili yake iko wapi? Kwa sababu Qur'ani kapewa nani? Kapewa nani? Muhammad. Hebu nua Qur'ani juu. Ndio hii aliyepewa Muhammad hiyo.
Ndio hii hapa Qur'an.
Yesu amepewa injili. Hiyo injili aliyepewa Yesu iko wapi?
Wacha nimsomee andiko mwalimu.
Ngoja kidogo, mpe maiki. Ajibu kwanza.
Yes.
Injili ya Yesu, maana Yesu kapewa injili. Injili yake iko wapi? Unaona eh? Kwa hiyo ni swali ambayo kwako huwezi jibu. Huyu Mathayo ni mwandishi tu, na mwandishi wa hiyo Mathayo si Mathayo mwenyewe. Ukija kufuatilia unapata hata ni mwandishi tu wa kawaida. Subiri rafiki yangu kwanza nimfundishe huyu. Unapata ni mwandishi wa kawaida. Luka ambaye kwamba ameandika injili, unapata injili kama yeye Luka mwenyewe hakumuona Yesu, hamjui Yesu. Luka alikuwa anauliza uliza story akiandika. Yohana ambaye tunaambiwa ni mwandishi, unapata kwamba kuna maneno yanazungumza pale inatia shaka kama Yohana mwenyewe ndio aliandika. Na huyu Yohana ndio Marko. Yohana ndio Marko. Bi maana hizi injili mbili ya Marko na Yohana ni ya mtu mmoja.
Sasa
Lakini tunachezewa game, inagawanyishwa. Kwa hiyo ya Yesu haipo. Na Yesu alisema jilindeni sana na waandishi na Mafarisayo, bi maana watawapotezeni. Yesu amepewa injili hakuna, tuko na injili ya waandishi.
Sasa
Ushanipata vizuri? Subiri. Kwa hiyo hizi injili sisi hatuziamini. Injili tunayoamini ni ya Yesu, na hiyo injili nyinyi sijui mmeficha wapi, tunataka mzitoe, wacheni ujanja wenu kuficha vitabu za Mungu. Ushanipata?
Nakupata.
Kwa nini mlificha injili ya Yesu?
Lakini sasa
Waje kwanza huko kotini. Unataka kukimbia wapi? Kwa nini mlificha injili za Yesu?
Hatujaficha.
Ziko wapi?
Marko.
Marko ni ya Marko.
Luka.
Luka ni ya Luka.
Anaelezea kuhusu Yesu.
Yeye ameelezea, lakini Yesu alipewa injili. Injili yake iko wapi? Mlificha wapi?
Huyu anaona Ukristo inazama. Hebu mpe huyo nimsikie. Hebu mpatie.
Bwana unakuwa ni ujibu swali.
Kata kwa Masai mpe.
Sasa mwisho, ili huu mdahalo ukuwe vizuri, ni vizuri
Haya. Basi Sheikh Juma. Njoo upande, subiri kwanza. Huyu unajua ule ana mioto. Tunasema jazba ya Coke. Unajua jazba ya Coca-Cola? Maana Coca-Cola ukifungua inafanya mara moja alafu inarudi inafanyaje? Ndio huyu. Sasa ana makelele lakini ukimpea mic dakika moja ame. Lakini wacha aongee na Sheikh Juma.
najua ya kwamba kidogo tu
Habari yako?
salama.
Mimi leo jua sijachangamka kwa sababu moja mbili tatu ambazo niko nazo kwa kichwa. Mwalimu amekujibu vizuri. Injili ya Yesu hakuna. Ni sawa si sawa?
Iko Ufunuo wa Yohana. Iko Ufunuo wa Yohana, unipe microphone.
Sawa.
Wakati Yohana alikuwa Patmos,
Una la kusema?
Nilikuwa nataka kusema hivi,
alionyeshwa mambo ambayo inatakana itendeke, na akasema ni ufunuo wa Yesu.
najua wewe mwalimu na yule mwingine mmepitia katika masomo na mmetrain muda mrefu sana, na mmepitia hizi vitabu za
Soma Revelation. Just manage to Revelation. Hawa wasomangi Biblia, they are not theological.
Hebu nyamaza mzee.
Injili, mmepitia hizi vitabu.
They are not theological.
Hebu ngoja kaka, hebu mpe mic.
Nataka kumalizia niende.
Hapana.
Mmepitia hizi vitabu za Injili.
Hebu mpe kidogo kulingana na wakati.
Nipe wamesema.
Sasa huu mdahalo uwe vizuri, itakana mkuwe na mapasta wale ambao pia wamesoma Injili.
Mualike waje.
Mimi mkiniuliza vitu kama hizo nitashindwa, lakini sasa nyinyi mtasoma Biblia mmeshika mpaka kwa
Na
Waalikeni waje, mpe mic bwana.
kumaanisha mko trained.
yaani kwa sababu yeye ako na macho mbili, pastor ako na macho nne. Yaani wewe usomangi Biblia.
Ndugu yangu, ndugu yangu,
I think, let me answer the question.
ndugu yangu, ndugu yangu.
Let me answer the question. Where is the revelation of Jesus? I think when John was in the island of Patmos, it was revealed to John in the island. And we are told that was the revelation of Jesus.
Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo injili ya Yesu subiri basi.
Ni revelation ya Yohana. Ni revelation ya Yohana.
Subiri basi.
Revelation ya Yohana.
Subiri, bado mic ni yako.
Niko hapo.
Injili ya Yesu alifunuliwa Yohana katika visiwa vya Patmo.
Mmoja Patmos.
Kwa hivyo sisi tunayoitaka sisi, Yohana wakati anafunuliwa injili hiyo katika visiwa vya Patmo, Yesu alikuwa wapi?
Yesu alikuwa amekufa.
Kwa hivyo injili ya Yesu inashuka, Yesu mwenyewe kafanyeje?
Kama amekufa.
Kwa hivyo Yesu hajapokea nini?
Hakupokea injili, lakini ilikuwa ni injili. Ni jinsi ambavyo umevaa nguo na nguo ni yako. Usione
Ndugu yangu.
Sasa hii kitabu ya Barnabas pia hamuiamini?
Kwa hivyo ngoja, subiri kwanza, subiri mwanzo. Hebu ngoja.
Jibu tu ndio ama hapana.
Ndugu yetu ameweka kitu wazi. Injili ya Yesu inashuka, Yesu mwenyewe yako kaburini.
Bwana, wacha mimi niongee. Wewe umeshindwa kuongea bwana.
Ndugu yangu,
Yesu mwenyewe alijiondoa kwa revelation. Wakati ako na wanafunzi wako kwa kitabu ya Yohana chapter 15. Akawaambia naenda bwana, na ninaenda kuandalia mahali.
very good.
Kule mahali ninapoenda nitarudi.
Nitarudi.
Nitarudi tu mwenyewe bwana.
Kwa hiyo angalia, anisikize basi, pole pole, pole pole, pole pole basi.
Mahali niko, mahali niko, pameweko, mtakuwa tu.
Kwa hiyo ametangazia kwamba injili ya Yesu inashuka, mwenyewe amekufa.
Lakini akawaagiza, akaambia Petro, bwana, siku namba 3 mimi nikifufuka, mwende mningoje Pentekoste Yerusalemu.
Kwa hiyo ngoja. Haya, subiri. Haya, nisikize.
Roho Mtakatifu atakuja, atawaambia ukweli, atawaambia ukweli bwana.
Kwa hivyo pole pole, pole pole. Kwa hivyo unatuambia kwamba kwenye Biblia injili ya Yesu hamna.
Hapo ni sawa, lakini Roho Mtakatifu ndio kutuambia ukweli.
Haya, mpe maiki huyo.
Alisema mtangoja Roho atawaambia ukweli.
Haya, mpe maiki huyo.
Hapo alijificha.
Mpatie maiki huyo.
Yesu alijificha bwana.
Sawa. Yaani wewe duniani umeondoka na mbinguni hujafika. Kaka, atachomeka maneno huyu, kaa hapa. Karibu na huyu dada. Yaani Yesu ameondoka, injili haijashuka. Akawafunulia wanafunzi wake. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Time yetu tuna dakika 10 tufunge mkutano kabla ya adhana. Majina kamili?
Majina kamili naitwa Willis Ongala Odero.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Nimekwambia mimi ni Mkristo wa Sema ACK.
ACK.
Yeah.
Karibu kwenye mkutano.
Asante sana.
Una swali ungependa kutuuliza?
Kwanza nikiingia hapa,
Uko na swali ungependa kutuuliza?
Sasa ndio nataka nikuweke sawa kidogo mwalimu.
Unaniweka sawa mimi?
Napenda kidogo kukuweka sawa. Nikiingia hapa ulikuwa umeulizwa kuhusu sinagogi na ukasema ni msikiti wa Waislamu.
Si mimi niliyesema. Biblia ndio imesema.
Sasa nilikuwa naomba tafadhali unisaidie na Qur'ani Baruani 22:40.
Hapo ndio unakubaliana ama unapinga?
Hapo sasa mimi nitakuwa napinga kuwa sio msikiti wa Waislamu.
Kwa hiyo walioandika walikosea.
Wanisaidie na hiyo Qur'ani.
Asubiri, Biblia kitabu chako. Sawa si sawa?
Naomba mnisaidie
Ndio nauliza, wanaotumia Biblia wa Kristo, sawa? Tunaotumia Qur'ani sisi, sawa?
Ni Waislamu.
Biblia yenu imesema sinagogi ni nini?
Sasa Unajua kule nyuma ni ufafanuzi,
Ajibu swali. Ni ufafanuzi wa nini?
Wa maandishi ya watu.
Walikosea. Walikosea.
Sasa twende kwa kitabu chako Qur'ani, tunataka kujua. Mimi nimependa kwa nini usisome?
Sijui mnaelewa Waislamu, kawaida ya hawa ndugu zetu, yeye akija kitabu chake kimesema hivi, anapinga, arudi kwenye kitabu changu. Mimi kitabu changu kanisani kinafanya nini? Kitabu changu na kanisa hakihusiani.
Sasa kama
mimi nakuuliza wewe kwanza kabla akijasomwa, nakuuliza wewe. Biblia unaiamini?
Naiamini 100%.
Walioandika waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu, ambayo kwenye nyinyi ni mteja Roho.
Wakatuandikia kwamba sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Walikosea? Naniangalia.
Waliandika huko nyuma.
Mwalimu, uko nyuma iwe mbele iwe juu iwe chini iwe wapi? Hicho kitabu sisi si waandishi.
Kweli, lakini mwalimu
inafanya nini hapa? Kama si kitabu.
Angalia, mwalimu, lakini mbona tusitendeane haki?
Wewe unatakaje?
Mbona usisome Qur'ani baruani 22:40?
Qur'ani itasomwa, mimi sikatai. Lakini nataka tukubaliane kitu kimoja. Walioandika Biblia wako sawa hawako sawa?
Sasa kama hawako sawa, pia hiyo Qur'ani pia haiko sawa. Maana kama wako sawa, hiyo Qur'ani inatuambia sinagogi sio msikiti wa Waislamu.
Mimi sijasema sinagogi ni msikiti. Hebu ngoja dada, hebu mpe huyo dada. Kwenye Biblia imeandikwa sinagogi ni msikiti wa Waislamu. Imeandikwa hivyo?
Hapana, iliandika msikiti Wayahudi.
wa Sasa hebu mpe. Kwenye Biblia haijaandikwa sinagogi msikiti wa Waislamu. Kweli ama urongo?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi ni watu ama ni dini?
Ni watu.
Walijenga nini?
Walijenga msikiti.
Yesu akafanyaje?
Akaingia ndani.
Anayeingia msikitini na dini gani?
Sasa ndio nakwambia ndugu yangu, siko ubaya. Kwa nini wasisome ile?
Soma mwalimu andiko lake.
Tulipatia haki.
Msomee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haya.
Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa Bila shaka yangalivunjwa mahekalu.
ingelivunjwa nini? Haya. Adhana mwalimu. Adhana ndio hiyo ya magharibi. Tunaenda kusali. Kaka na kuomba uje kesho, hilo andiko litasomwa, tutaanza na wewe. Sala imefika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutaanza mapema. Naomba viti vyote vikusanywe, vijana wale wawili watatu wabaki, tusaidiane viti, wengine tutangulie swala inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ndugu yetu anataka kujiunga na Uislamu. Moja kwa moja. Maiki nyingine hasa. Haya, Imam, shika hii.
Haya ndugu yangu, naomba useme a'udhu
Sema a'udhu
billahi mina Shaitani
billahi
Shaitani Rajim.
rajim. Bismi Lahi Arrahmani Rahim.
Bismi Lahi Arrahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Na ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, naye Yesu mwana wa Maryam
Na ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu mwana wa Maryam
ni mtume wa Mungu pia, wala sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu,
ni mtume wa Mungu pia, wala sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu.
Takbir! Ndugu yetu ameukubali Uislamu. Ndugu yetu amekubali kuingia katika dini ya Uislamu. Ndugu yetu amekubali kuipiga makamama dini ya Uislamu. Tunamkaribisha katika dini ya Uislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani babangu?
Oliver Idambo.
Ulikuwa unaitwa Oliver Idambo.
Oliver Idambo. Idambo.
Leo tunataka tukubadilishe jina Oliver, tukupatie jina la Kiislamu. Jina gani la Kiislamu unalipenda?
Muhammad.
Muhammad. Takbir! Ndugu yetu anataka jina la Prophet Muhammad. Kuanzia leo tutakuita Muhammad Odambo. Sema Muhammad Odambo.
Muhammad Odambo.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni Muislamu. Unakaribishwa msikitini. Ndugu yetu anakuletea kanzu sasa hivi.
Mashallah.
Unavaa kanzu, unakuwa Muislamu moja kwa moja.
Wacha uletwe kanzu sahi. Mashallah.
Tena kanzu mpya.
Na kitabu
Takbir!
na kitabu ya swala hii.
Asante sana.
Kitabu ya swala.
Na wakati wa swala umepewa mpaka kitabu cha swala, na tunakukaribisha msikitini. Kesho ukuje mapema, utapata mafunzo mengi zaidi ambayo kwamba yamo katika dini ya Uislamu.
Mashallah, imamu wetu.
Kidogo. Ni nani huyo?
Imamu wetu nafikiri amemsilimisha hapo mashallah. Na tunashukuru imamu wa Jamia Mosque Mumias ambaye tuko naye tumefanya pamoja dawa.
Imamu wa Jamia.
Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na vile vile ampe moyo mzuri huo wa kupenda dawa mashallah. Sasa tunampa kanzu mpya na vile vile kuna kitabu ya kusilimu, hii utakuwa unasoma, na vile vile umesilimu mbele ya Sheikh na imamu wetu. Kwa hiyo nafikiri umepata njia mzuri. Nafikiri atakupa mwelekezo kamili ambayo kwamba utafuatia, ambaye ni kusoma. Ukishasilimu the best na pale ambapo kwa yani uliko kwako na pale ambapo kwamba upo. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Mashallah.
Hakikisha ndugu yetu tunakuja naye msikitini eh? Shukran, jazakumullah khair.
Ataenda msikitini?